Ninakusalimu mtazamaji wa Maombi TV na hapa ninakukaribisha katika kipindi chetu cha TUCASA Talk Show. Kipindi chetu kitakuwa kinaangazia mada mbalimbali, na leo tuna mada inayosema ya kwamba ni wakati gani sahihi kijana Mwadventista Msabato atambue kwamba ni wakati sahihi wa yeye kutoka nyumbani kwa wazazi na kwenda kujitegemea. Na hapa tuna vijana mbalimbali wa kutoka vyuo vikuu au vyuo mbalimbali ambao wanaweza kuelezea sababu mbalimbali zinazoweza kupelekea vijana waweze kutoka nyumbani na kwenda kujitegemea. Karibu sana, tufuatilie. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Umeisikia mada yetu vizuri?
Ndiyo.
Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani, kisha uchangie mada yetu.
Kwa majina naitwa Lucia Peter, ni mwanafunzi ninayesoma chuo cha Uhasibu Arusha. Mada yetu ina kichwa cha somo kinachosema kwamba ni wakati gani ambao ni sahihi kwa kijana Mwadventista kutoka nyumbani na kujitegemea. Nitaongelea hasa kwa upande wa mabinti. Kwa upande wetu sisi sio kwamba tu kwamba tunatoka nyumbani kwamba labda kwa lengo tu kusudi maalum la kuolewa, hapana. Na tukisema kwamba kinachoweza kututoa sisi nyumbani kujitegemea kwamba ni umri, tunaona sasa hivi mabinti wengi ambao pia kwa nchi yetu ya Tanzania ni mabinti ambao I mean ukifikisha miaka 18 unaruhusiwa kujitegemea. Lakini tunaona kuna ambao pia ambao wako chini ya miaka 18 wanajitegemea.
Kwangu binafsi ningependa kuzungumzia vitu vitatu, lakini almost katika vile vitatu mtu mmoja akasema kwamba umri it is direct constant, yani it is direct proportional wa kijana wa Kiadventista kutoka nyumbani.
Kuna fact, nani, kuna sababu mbalimbali ambazo wanazitaja. Wengine wanataja umri, wengine wanataja support ya wazazi, lakini mimi kitu ninachokiona ni fursa. Fursa ndio inamfanya kijana aweze kujitegemea, na nikisemea fursa simaanishi ajira. Ukiwa unakuwa kama kijana wa Kitanzania, inatakiwa uanze kuziona fursa mapema. Chagua watu sahihi wa kusimama nao na uangalie mazingira gani.
Binafsi naweza nikasema kuna chanzo kimoja kikuu. Naweza nikasema hali ya mazingira ya nyumbani. Hapo kwenye hali ya mazingira ya nyumbani tunaweza tukapata vijana wa aina mbili. Naweza nikasema kuna kijana anaweza akajitegemea kutokana na mazingira aliyotengenezewa kujitegemea, na kuna kijana anaweza akalazimishwa kujitegemea kutokana na hali ya nyumbani ilivyo. Ndio.
Sababu kubwa, sababu ya msingi ni ile kujitambua. Kujitambua kwa kijana wa Kiadventista kwa tofautiana na mazingira yule kijana anapotokea. Kuna baadhi ya vijana ambao wanatokea kijijini na baadhi ya vijana ambao wanatokea mjini. Kwa hiyo kujitegemea kunategemea na mazingira. Wale ambao wanatokea vijijini, kuna wengine ambao wanakuwa wanakomea darasa la saba, kimaliza tu elimu ya msingi, hana cha kupoteza, ibidi ajitegemee, unaona. Na upande wa fursa kule kijijini fursa ni chache. Kwa hiyo inamlazimu mtu kukaa nyumbani, inamchukua muda, anaweza akachukua mpaka miaka 20, miaka 30 bado yupo nyumbani kutokana kwamba kule kijijini fursa ni finyu.
Sababu ambayo naweza nikaisema ni kwamba unaweza kutoka nyumbani na kuamua kujitegemea pale ambapo umeona you are mature enough. Ya maturity, naweza nikaongelea maturity kwamba pale ambapo kijana umejitambua kwamba hili ni jema, hili ni baya, ninaweza nikafanya kitu fulani ambacho ni cha msingi au kina manufaa fulani, naweza nikatoka nyumbani nikajitegemea.
Lakini katika hilo kitu kingine ni uwezo wa kujitegemea. Baada ya uwezo wa kujitegemea, na kingine ni kwa nini anajitegemea. Lakini ile ya umri kwa mazingira yetu ya Kitanzania, kwangu mimi it's not a point. Point kubwa ni kwamba ili kijana aweze kujitegemea afikirie kwamba ni kwa nini anajitegemea, ana uwezo gani wa kujitegemea.
Unafikiri kijana atatambua vipi kwamba nina uwezo sasa wa kujitegemea?
Kijana atatambua ana uwezo wa kujitegemea pale atakapokuwa amezitafuta fursa.
Tunaona Yusufu hata akiwa gerezani aliweza kupata fursa nzuri sana. Aliweza kuongea na wale wafungwa, lakini angalia wale waliweza kumtangaza hadi kwa mfalme. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kusimama mahali sahihi kwa wakati sahihi.
Lakini ukija kwa upande huku mjini, jamii za watu ambao wanakaa mjini ziko tofauti na jamii za kule kijijini. Huku mjini mtu anaweza kumaliza darasa la 7 asibatike kuendelea na masomo, lakini akaamua kuchanganyikana na wengine, akaanza kutafuta fursa, akaingia kwenye viwanda, akafanya kazi na akawa amejitegemea. Na kuna baadhi ya wengine, baadhi ya familia ambazo wazazi wanaamua kuwatengenezea watoto wao namna au mazingira yao kujitegemea, vile ambazo akafungulia duka, akamwanzishia mradi, yani vile amefanya vile kwa ajili ya kufanyaje, ya kumsaidia kijana aweze kufanyaje, aweze kujitegemea. Inaweza inatofautiana na wale ambao wanakuwa wanakaa kule kijijini.
Kimfano sisi kwa wadada, naweza nikaongelea mfano mimi mwenyewe nikajichukulia mfano. Unaweza nikakaa nyumbani zaidi ya miaka labda nimekaa hata mpaka miaka 20, 28, nipo nyumbani. Nyumbani ninafanya nini? Nyumbani kama tunavyojua, mtu mwingine anaweza kusema kwamba naweza nikatoka nyumbani labda panaboa, kuna kazi nyingi, kuosha vyombo, kudeki, kupika na kadhalika, si ndio? Lakini mimi naweza nikasema kwamba ninatoka nyumbani labda pengine nimechoka labda au nimeshindwa kuendelea labda kuwa tegemezi sana kwa wazazi.
Na umesema swala la miaka 30 ndio umri. Kwa hiyo nimekataa umri sio factor. Fursa unatakiwa kuziona kivipi? Utazionaje fursa? Angalia watu unaoishi nao. Angalia namna jinsi ambavyo mnaenenda na wenzako. Mimi naamini kabisa kama unaishi vizuri, yaani unajua kizuri tu kinajiuza. Yaani ni short kwamba kitu kizuri kinajiuza. Siamini kwamba tukae uzeeke nyumbani kwenu kisa eti huoni fursa. Fursa haziji. Fursa zinatafutwa. Nawaambia vijana wenzangu wa Kiadventista, ukikaa tu umetarajia fursa zikutafute, ndugu yangu, utabaki kwenu na miaka 30 ukiwa nyumbani.
Lakini kutokana kwamba na mazingira yaliyotokea, inabidi tu ina lazima afanye vile. Maana inaweza kama ametokea mazingira magumu, ameshindwa kusoma pale nyumbani alipokuwa anakaa, basi anaona kwamba ili mimi nijitegemee, basi nikafanye nifanye kazi. Wapo wengine ambao wanakuwa wanafanya kazi viwandani akiwa na akili ya kwamba nafanya kazi nipate kianzio nitoke nikaanzishe kitu kingine, wanafanikiwa. Ni vile tu kwamba huyo kijana amejitambua kufanya ile kazi kwa ajili ya kama itamuingizia kipato fulani, baada ya kupata kile kitu akafanyaje, akaanzisha kitu kingine.
Kwa hiyo ni mazingira pamoja na kujitambua.
Ndio.
Unajua kuna umri unafika kama kijana unaona kabisa kwamba kwa huu umri kuendelea kumtegemea mama na mama naomba hela sabuni, mama naomba dawa mswaki, sijui nimeishiwa, sijui ndala na vitu vingine, inakuwa ni kama kero fulani kwa kijana ambaye umeshakuwa ni mtu mzima unajitambua. Kwa hiyo kwangu mimi ningesema kwamba ninaweza kujitegemea au kutoka nyumbani pale ambapo nimeshatambua kwamba nina ufahamu fulani na uelewa fulani, naweza nikatoka nyumbani nikafanya shughuli fulani au kitu fulani ambacho kinaweza kikaniingizia mimi kipato au kikanifanya mimi kusurvive mbali na nyumbani.
Ili kijana aonekane kweli amekuwa na anajitambua ni pale ambapo atatoka kwao na akaanzisha maisha yake binafsi.
Atajuaje amekuwa na anajitambua?
Hapo sasa ndo kazi inapokuja, ni uelewa binafsi.
Umri, nimesema kwamba swala la umri kuna vitu viwili. Kuna wengine anaamini kwamba akifikisha miaka 18 ndo anajitegemea. Ila kuna mwingine anaamini kwamba nimesoma hadi chuo kikuu mpaka nitoke chuo kikuu nijipange nijitafute miaka 2. Sasa unamaliza chuo kikuu na miaka 24, jumlisha miaka 2 26. Sasa hicho kitu sio lazima eti ukifikia ule umri ndio ujitegemee.
Labda kwa ushauri kwa vijana, tusipende sana, tusiweke sana kichwani kupenda kukaa sana nyumbani. Yaani wale wazazi wamefanya sehemu kubwa sana kwetu kutukuza. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ambao wamehangaika na sisi. Basi tunapokuwa tumeshakuwa watu wazima, tusipende kukaa sana nyumbani, yani kulelewa ile umeshakuwa baba mtu mzima una miaka 28, 25, 27. Tujitahidi kutafuta fursa mbalimbali, tujishughulishe, tufanye kazi. Unaweza ukapata fursa, sio lazima iwe ajira, unaweza ukapata kazi ukajiajiri mwenyewe au ukaajiriwa labda temporary, permanent hivyo, ili mradi tu kuwapunguzia wale wazazi mzigo fulani ambao wanakuwa nao. Wengine sisi tupo vijana tuna wadogo zetu. Sasa mzazi aanze kukufikiria wewe umemaliza chuo, umekaa pale nyumbani, unaanza kuomba hela, si hela ya nini, hela ya nini, bado kuna mdogo wako mdogo anatakiwa aende shule, hela ya karo. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo kwa wazazi.
Mtazamaji wa Maombi Online TV, tunakushukuru sana kwa kufuatilia. Kama ulivyosikia, Watu mbalimbali wakielezea sababu ambazo zinaweza kusababisha kijana Mwadventista aweze kutoka nyumbani na kwenda kujitegemea. Pengine na wewe una maoni na mawazo mbalimbali, tuandikie hapo chini kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi kwamba ni sababu zipi zinaweza kusababisha wewe uweze kutoka nyumbani na kwenda kujitegemea, au kijana yote atoke nyumbani na kwenda kujitegemea, asiwategemee wazazi. Zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya Maombi Online TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi pindi tunapokuwa tunaziposti. Barikiwa sana na Mungu akubariki.